Lakini Lowassa tunayemzungumza ni nani? Lowassa fisadi, sio? Kwanza tarehe 15 Septemba 2007 tulimtaja katika listi ya watu 11 Tanzania ambao wamefilisi nchi hii kwa ufisadi mkubwa. Lowassa kwenda mahakamani. Sawa jamani? Kwa hiyo Lowassa yuko kwenye listi ya mafisadi. 2007 Lowassa huyo huyo baada ya kamati ya bunge akajiuzulu kwa skendo ya Richmond. Leo ana uhalali. Nimekwenda jimboni kwake nikiwa mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali. Niligundua mambo mawili. La kwanza, waheshimiwa wabunge hawa, Mheshimiwa mbunge, wewe sijui kama kwako uliletewa hela ya kujenga ofisi ya bunge. Mpaka leo hamjaletewa, bado hajapelekwa. Wakati mimi nikiwa bungeni, makubaliano yalikuwa kwamba ofisi za wabunge zitajengwa kwa milioni 40 40. Lowassa kwake akashinikiza, akalazimisha, na barua ninayo mtu akitaka, akalazimisha apelekewe milioni 171. Milioni 171, mji mzima wa Usa River ungepata maji bila mgogoro wowote. Kana kwamba hiyo haikutosha, Lowassa bado akashinikiza Wizara ya TAMISEMI imwongezee milioni 131 juu ya milioni 171, jumla milioni 300 ofisi ya mbunge. Wananchi hawana maji kule kule Monduli, wananchi hawana maji. Wamasai wa Monduli wanalala kwenye manyata, barabara haziko, umeme vijijini hauko. Lowassa anajenga nyumba ya milioni takriban 300. Huo ni ufisadi. Sawa jamani? La pili nililogundua, na kwa taarifa yenu, hiyo nyumba mpaka leo tangu ameshinikiza hizo hela, leo ni mwaka wa 3, hiyo nyumba haijanyanyuka kwenye foundation. Hiyo nyumba hadi leo haijanyanyuka kwenye foundation. Waziri mkuu mstaafu anayejidai, anayejionyesha anapenda sana Wameru, anayejifanya atakuja kuwaletea Wameru neema na baraka kupitia COE.
Msaliti.
La pili nililogundua, mwaka 2009 Bwana Lowassa alimlazimisha mkurugenzi wa halmashauri atoe shilingi milioni 225. Alilazimisha kutoka kwenye mafungu ya shule ya sekondari, kutoka kwenye miradi ya maji, kutoka kwenye mradi wa barabara, akazilazimisha zikaenda kwenye Chama cha Mapinduzi, akafanya mkutano mkuu wa wilaya. Yaani hela yetu ya kodi, hela ya miradi tunachanga sisi, tunalipa kodi wa Tanzania wote bila kujali itikadi ya mtu, kwa sababu maji hayana rangi ya chama, shule haina rangi ya chama, barabara haina rangi ya chama. Lowassa anatoa hela yetu ya miradi, tumechangia wote akiwemo Dr. Slaa. Hela hiyo anahamisha, anaenda kufanya mkutano mkuu wa wilaya wa chama. Uwizi wa mchana. Watu wake hawana maji, hawana elimu, shule ziko chache, sekondari ziko chache, walimu hawapo. Lowassa anatoa hela ya miradi, anaenda kufanya mkutano wa siasa. Huyu leo anakuja kwenu, anataka kujionyesha kwamba yeye Ni mtu ambaye anaona huruma kwa maendeleo ya Arumeru. Sawa jamani, hukumu ya Lowassa na Sioi mtaitoa nyie. Wangapi wamesema tarehe 1 watatoa?